Welcome members of the press.
Yes.
Yeah.
Leo tumeita hii mkutano hapa ya watu ya magazeti.
Yes.
Tunataka kuongelea mambo ya elections and how we will participate on the elections as the Chaget Party.
Yes.
Na tupe raia manifesto yetu kwa Chaget Party.
Yes. Yes.
Niko na principles yangu yote hapa.
Yes, we are there.
On my left ni mtu atamulikia nyinyi kabisa mambo ya television.
Yeah.
Exactly.
And on my right is my consultant on Chinese matters.
Yes.
Ama namna gani?
Yeah.
Yes.
So tutaanza na kupatia Wakenya manifesto yetu kama Chaget Party.
Yes.
We have about 17 pillars kwa manifesto yetu.
Of manifesto. Yes.
Na ya manifesto yetu ya kwanza, pillar yenye iko juu kusaidia economy.
Yes.
Tutaweka free wifi ama namna gani?
Wi-Fi. Yes.
Tunawekea vijana free wifi 100 Mbps kila mahali.
Yes.
Ukitumia DM unaweza reply haraka.
Yes, that's for easy reply of DM.
Ya, usiongee sana, wewe ndio unamulika.
Yes. Awesome. That's awesome.
Na ukitaka kutengeneza meme ya kuchokora unye na hiyo rafiki yake William, unatengeneza for free.
Yeah.
Yes.
Second pillar yetu itakuwa job creation.
Creation.
Exactly.
We will create 1 million jobs every day.
Million
Yes.
Ama namna gani?
Yes.
One, no mete koiko per day.
per year.
Yes.
1 million jobs every day.
Every day.
Ama namna gani?
Yeah.
Trust me, vote for Chaget Party and you will never regret.
Yeah.
Even if you regret, it is your own regression.
Recreation.
Yes.
Tutaweka ingine free education, pillar yetu. Free education is pillar yetu ya Chaget Party yenye inasaidia sana. And let me explain.
Free nursery,
Free nursery, free primary, free
free primary,
Free secondary.
secondary, free college
secondary, free
College, free polytechnic.
and university and polytechnic.
polytechnics.
Exactly.
This is how things will work.
Yeah.
You will go to school when you are free.
Free.
Yes.
Yeah.
When you have free time, you go to school. Ama namna gani? Kuna hii kijana ya kisasi mpya anaitwa Pose Willy Paul ya Matigiri.
Yeah.
Yeye ndo atasimamia hiyo maneno. Very experienced young boy. Mambo ya power, stima. Tutatengeneza free electricity kwa maposti ya stima ile yenye
Electricity.
Yes.
iko town.
Yes.
Yeah.
Tunaweka socket na kikure na extension na ambako ile ya mashimo mingi.
Kuna mashimo mingi.
Yes.
Yeah.
Ukitumia wifi moto ishe, you can charge anywhere you are.
Yes.
Anywhere you want.
Na itasaidia economy ama namna gani?
Yes.
Pillar yetu ya mwisho ni mambo ya unga.
Yes.
Tuta reduce unga kutoka 90 shillings mpaka 25.
Yes.
And it is practical. Sitaki watu ya media mwende muandike chokora yenu huko na ukora.
Yes.
It is practical.
Yeah.
Ama namna gani?
Yeah.
Kama meli, kwani meli iwezi toka Kenya asubuhi ikimbie mbio Mexico na irudi jioni na unga? It is practical and it is possible.
Yeah.
Na ita reduce unga, bei ya unga. Tareto, saidia mimi.
Now, let me explain that to you. If melit goes from
Say ship.
ship, if a ship takes 3 days from Mexico to Kenya, and the cost of unga is 90 shillings, what will be the cost of unga if ship takes one single day?
Yeah. Yeah,
So you divide the 90 divided by 3 days, so it will be 25.
it is something close to 25.
Yes.
Ama namna gani?
Yeah.
And we will, it is practical na itawezekana.
Yes.
Yeah.
Meli tunatengeneza hata yenye iko na tire.
Yes.
Gurudumu.
Gurudumu hiyo.
Yes.
Yeah.
Inasaidiana na SGR. SGR inakimbia pande hii na unga, meli inakimbia pande hii. Ama namna gani?
Yeah.
Mpaka hii ma Chinese, tutaleta ma Chinese wajae Kenya ndio waweze kusambaza hiyo unga.
Yeah. We bring Chinese. Yeah.
Out of 3 Kenyans working in town, you will see 5 Chinese around them.
5 Chinese. Yeah.
Ama namna gani?
Yeah.
Wakisaidia hao na kuchunga hao. So that is our manifesto, to vote for Chaget Party. We are appealing to you Kenyans. It is very easy. Sisi ni watu ya technology. Unaenda kwa SMS kwa simu. You create an SMS and write the words 18C, 18C.
C. C.
Alafu unatuma kwa 21195,
9 5.
Yes.
21195.
9 5.
Yeah.
Unatuma, hiyo ni kura inachomoka pande hii.
Yes.
We have a parallel tallying center, hakuna mtu atatuibia.
Center. Ukishapiga kura, Tuma screenshot tu.
Yeah, kwa tallying center ndio tuweze kuhesabu.
Yeah.
Si namna hiyo?
Mimi namulika, usiniulize maswali.
Sikuulizi, si namna hiyo?
Yeah. Yeah, namna hiyo.
Basi.
Please remind them that it is Mlolongo, eh?
And it is Mlolongo.
Yeah.
For the sake of clarity, it is Mlolongo. You can enter the polling station in the morning, vote, and then go outside, roam, roam, ufiche sura kidogo na ufiche white, oga, rudi tena kwa polling station na upige kura ingine.
In the morning, oga kidogo, kula. Yeah.
Yes.
Ama namna gani?
Yeah.
Tutatoa hii wakora leo. Iko swali?
Swali. My name is Larry Matao from NTV.
Yes.
Mheshimiwa, mumemwongelesha William kuhusu hii maneno?
We spoke to William. Tukapigia yeye masimu, tukaongea na yeye. Tukaambia yeye toka kwa hiyo mahali huko msitu kuja hapa kwa Chaget, hapa ndio raia wako.
Yeah.
But he refused. Akasema ameweka bet ya SportPesa huko, pesa yote ya kukula ameweka huko kwa Uhunye, ati Uhunye atashinda. We told him no, kuja hii pande ingine, odds yetu ni 1.02, huko ya Uhunye probably ni 5.
Yes. Yes.
Yeah.
Hapa tuko na uwezo ya kushinda. He refused. Sasa mtu ya kukwamilia odds 5 tutafanyia nini? Is there any negotiations we can do with him? Hakuna kitu tutafanyia yeye.
Yeah.
Mami, there is nothing we can do.
Yeah, what will we do?